Children. We came together because we want justice in our country. We do not want justice for the rich and a different justice for the poor. We want equal justice for all. So we are here to say we stand in solidarity with the decision that has been made by the UDA party in putting forward their best foot forward today as their flag bearer for the position of presidency in the Republic of Kenya. Ndugu yangu, Kenya is facing challenges. The economy is one. The deputy president has talked a lot about the shortcomings of governance in this country, whether at the judiciary level or other institutions. He has spoken, and he has spoken nothing but the truth. We must send a clear message that we intend as partners katika Kenya Kwanza, working hand in hand to make sure resources of this country shall be utilized as they should be utilized in accordance with the Constitution and for the direct benefit of the people of Kenya. The President of Kenya must be there to serve all. The Deputy President has said the big businessman and industrialist who's creating jobs must be protected. But he has also said, in equal measure, the young and the budding business must also be supported and protected. Who else do you want to work with? Who else do you want to work with? Mnataka mfanye kazi na nani? Mnataka mfanye kazi na nani? Mnataka mfanye kazi na nani? Haya. Sasa nataka tena niwaulize. Kuna wakati the late Kamotho, nadhani ama wengine hapa, Saitoti akisumbuliwa hapa Kasarani, si ilikuwa hapa hapa hapa, na wakasema Kasarani, Kasarani, Kasarani. Leo tumekuja hapa kuambia tunataka tuoshe hiyo kisirani ili Kenya iwe sawa na tusipate serikali ama kiongozi ambaye atadhulumu wengine kwa sababu yeye yuko kwa mamlaka. We want this message to go out. We want leaders who will show humility and respect for others. And we want leaders who will not betray others. Finally, tuko na ajenda kubwa ambayo inatuweka pamoja. Kuna ajenda ya uchumi, pia kuna ajenda ya kisiasa. Kuna mambo mengi, sera nyingi, na katika Kenya Kwanza tukiungana na UDA tunataka sera zetu zijumuishwe, hatimaye tuwe na manifesto moja ambayo ni ya Kenya Kwanza, ambayo itakuwa imetuweka sisi sote pamoja, na tuende na hiyo, na inshallah tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu serikali itakuwa ya Kenya Kwanza, na tarehe 10 itaanza kuhudumia Wakenya vilivyo. Nataka pia nithibitishe kwamba vile Deputy President amesema hapa na vile sisi tumesimama, we do not want a puppet regime and we do not want puppet leaders. Hatutaki kamwe kuambiwa kwamba tumewekewa kiongozi ambaye mtu anashika remote control, akisema pause una pause, akifinya bright unaweka bright, akifinya dark inakuwa dark, akisema zima anazima. We do not want a remote controlled leader in this country. We want a leader who is hands on. Tunaelewana kabisa? Sasa ndugu Mvurya, wewe unazungumza mambo ya Kiswahili kikali, umetuchanganya bana.
Lakini nataka niambie Wakenya